Hiyo msichana akakula pesa ya mzee, akabanguswa kazi.
Akafukuzwa kazi ama kukaenda aje?
Kupunguzwa kazi akamaliza kama wiki 2. Sasa ngambio mimi tachungaga maziwa na ngachunga supu.
Unachunga supu.
Haya, akakaa kaa, ndio alisema sababu nimekosa kazi, mimi nitawekelea hii mzee ametomba mtoto yangu.
Amemchoma.
Utomba ati nimetomba, ati nimekula mtoto yake, ati saa 9 ya mchana.
Oh, umelala na mtoto wake. Kai.
Na saa hiyo mimi watu nashona namna hii, hata hii mwene hiyo kazi anajua saa hiyo, hata yeye mwenyewe akikunja akikalia kiti namna hii kikombe 60 na itaka na dakika 10 na hii ya supu, konga supu, konga supu.
Vikombe 60 na dakika 15.
Kweli utaweza kuwaza kazi ya supu weje saa 9 kufanya kitendo ya mtu kama hiyo?
Hapana. Na mtoto kwanza.
Tukisema ukweli, hata Mungu ile kujua naona
Ulikuwa umepata mtu?
wapi
Au umeoa?
mimi bado. Haya, kuoa bibi, kuchukua bibi yangu.
Eh.
Bibi yangu mimi nilikuwa naye, lakini alikuwa huku huko Ndenderu, alikuwa huko Ndenderu.
Wapi? Oh. Oh, nilikuwa nadhania hauna mtu hata saini kutafutie.
Sasa hapa hapana. Hata sasa iko na kijana kubwa, kijana kubwa hata ni mzee ya mwaka karibu 40.
Eh. Aya, 40 years.
Yes.
Ah, mimi nilikuwa nadhania wewe bado ni kijana ya juzi. Wewe ni mzee, wewe ni guka.
Hapana, mimi ni mzee. Hata mimi kama nipate mahali ya kukaa sawa sawa.
Eh. Unatulia, una bila mambo mingi.
Tatulia tu, kazi yangu ni nifanyaye kazi ya kuoga na kukula.
Na kukula na kwenda tizi kidogo, msuri inuke.
Kaleo saa ile mimi natembea na hii sanduku yangu, mimi nafurahi sababu mguu
Haezi umia.
hawezi umea sababu mimi natembea.
Hapana. Eh.
Lakini sasa angewa kwa nyumba nikaage hivi, ngesimama mpaka nitafute mbokora kama hii
Eh. Eh, ndio ujishikilie nayo. Eh.
niendaga hivyo.
Eh.
Sasa
Eh.
mimi ndio nilikamatwa.
So huyu msichana alidhania ni wewe umemfukuzisha kazi ama alisema aje?
Hii msichana alisema mimi ndio nimeshika mtoto, nikutolewa kazi sababu yeye hakuna kazi, amakosa kazi. Eh? Akaona sasa hii mzee akiondoka mimi
Nitarudishwa kazi.
karudishwa kazi.